Juzi tulikuwa na katibu mkuu wako wa chama ambaye sasa si katibu mkuu tena baada ya yeye kujiuzulu. Na nitakumbuka kwamba huko nyuma wewe ulikuwa umeonyesha nia ya kutafuta nafasi hiyo. Je, bado una nia ya kuwa katibu mkuu?
Bado tuko katika kinyang'anyiro. Unajua wakati ule ilikuwa tunatajaribu kupata position ile ya SG katika chama na bado tukali katika ile nia ile, na ni sababu kwa sababu kuna njia na kuna dhana na kuna mambo ambayo tunataka kufanya kusaidia chama hiki.
Naam, daktari, sasa hivi chama chako kama unavyoona taarifa zetu na huko nje unavyoona mambo yanavyokwenda, chama ni wazi kwamba kipo katika msukosuko mkubwa, kinapitia mawimbi makali na dhoruba kubwa zaidi. Unafikiri kinachofanyika chamani sasa hivi ni jambo la kutia wasiwasi labda, au ni kile ambacho wengi wanasema ni povu la soda?
Nafikiria ni povu la soda. Nafikiria kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika chama na kuna watu tofauti na watu wanadhana na mienendo na mawaidha na mwelekeo tofauti tofauti.
Naam.
Na tukiangalia vile ambavyo mambo yanavyoendelea, saa nyingine unaweza kuona kama ambaye kuna msukosuko, lakini lazima tuangalie katika kinani kabisa na tuangalie katika chini yule mwananchi wa kawaida anasema nini na anataka nini. Na ukiangalia popote ambapo tuna mikutano wetu unaona kuna watu wengi. Hata juzi tulipokuwa Suna East uliona kulikuwa kumejaa kabisa. Kwa hivyo lazima tuangalie nje moja, tuangalie viongozi wanavyosema, lakini tuangalie pia mwananchi yuko wapi. Na sisi kama social demokrasia, chama ambacho kinalingana sana na social demokrasia, tunaangalia mwananchi na matakwa ya mwananchi ni mambo gani ambayo yanataka, mambo ya usawa, mambo ya kumwezesha yule mwananchi awe na njia ya nguvu zaidi. Kwa hivyo nafikiri mambo kama haya yanavuta watu wengi katika chama chetu. Kwa hivyo nafikiri misuko misuko ni misukosuko ya viongozi wanavyojiangalia, wanavyopima uzani wao wakijiangalia 2017 na vile ambao wanataka kufanya. Lakini haswa mimi nasema tuangalie yule mwananchi na anasema nini na anataka nini.
Hivi leo mwenyekiti wa chama chako katika kaunti ya Bungoma, Mheshimiwa Waluke, ameachia ngazi yake. Kuna baadhi ya wakosoaji huko nje na baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba huenda labda kuna mkono wa pili au mkono wa nyuma ya pazia katika tenda belua yote hii ambayo inakabili ODM. Unaamini hivyo?
Kwa sababu tukiangalia haswa tunasema ni muhimu, sote tungependa kuwa pamoja, lakini kwa sababu hapa na pale lazima kila mtu pengine afanye mafikira yake na afanye vitendo vyake vile ambavyo anaona. Ni vigumu kusema mtu amepelekwa kwa upande gani kwa sababu gani, ijapokuwa yule mtu mwenyewe aseme kwa udhahiri kwamba nimeenda kwa sababu ya jambo hili ama hili. Ni vigumu kwa sisi ambao tuko upande huu mwingine kusema ameenda kwa sababu mtu atakwambia ile sababu ya sawa kabisa, atakwambia sababu tofauti tofauti, lakini yeye mwenyewe ndo atajua ameenda upande huu ama upande ule kwa sababu gani haswa.
Kipindi fulani huko nyuma, wakati kulikuwa na ule uchaguzi wenu wa ndani ya chama kule Kasarani, mambo yakavurugika, watu walikuwa wanahisi kwamba kiongozi wako wa chama Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa pengine ana kwa njia moja au nyingine anakupendelea zaidi kuliko wengine.
Ehe.
Unazungumziaje swala hilo?
Wakati huo nakumbuka kwanza vyombo vya habari sana, ilikuwa huo ndo mchango ambao ulikuwa unaendelea kwamba nafikiria ni Agness Zani anapendeleo, lakini kusema kweli sidhani yoyote ambaye alikuwa alipendeleo, kwa sababu kwanza unaangalia kile chama ambacho kina demokrasia. Namba ya pili utaangalia chama kingine, hakuna chama ambacho hata kimejaribu kufanya uchaguzi. Namba tatu ni chama ambacho kimetutakaribisha sote. Kwa hivyo sote tuliingia, na mimi haswa kama mwanamke kutoka Pwani nilisema kwa nini tusijaribu, ni nafasi ambayo tumepatiwa na sote tulijaribu. Kwa hivyo nafikiria watu walikuwa wanapima tofauti tofauti, lakini mimi nikiangalia haswa katika kwamba niko ndani ya chama sikuona kama kulikuwa na upendeleo wote, kwa sababu sote tulipatiwa nafasi sawa. Sote tuliweza kutembelea, tukazungumza na wale ambao wanatufuata katika chama, tukiuza dhana zetu na mambo ambayo tunataka kufanya. Alafu tukaenda kwa uchaguzi. Kama ingekuwa ni kupendelewa, basi pengine hata mtu angesema chukua kiti hiki fulani fulani, ama chukua kiti hiki yule mwingine, lakini tulisema twende katika ile utaratibu ili tujue mbivu na mbichi.
Seneta, haya mambo ambayo yanaonekana, huu mlipuko ambao unaonekana ndani ya chama unaonekana kutokea zaidi katika eneo la magharibi mwa Kenya na sehemu kidogo ya pwani ya nchi. Mna strategia gani kama chama kuhakikisha kwamba eneo la magharibi ambalo ni muhimu katika ule mjumuiko wa wapiga kura wenu linabaki katika ngome ya ODM?
Ni muhimu kwa sababu tunajua kwamba tuna wafuasi wengi sana, na najua tuna wale viongozi ambao wameshika dau, lakini wafuasi pia wako, na umeona katika hizi siku nne zilizopita party leader wetu ambaye ameenda huko, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameenda huko akizungumzia watu, akihakikisha kwamba wale watu wanaelewa nini kinafanyika.
Kwa hiyo strategia ni nini?
Strategia ndio hiyo, kwenda kuzungumza na watu, kuwaelezea chama ni nini, chama kinaendelea vipi, na kuangalia kwamba misingi ya chama Kwamba imesimama imara. Na pia tukiangalia upande wa pwani, unakumbuka juzi juzi tulikuwa na uchaguzi mdogo ambao ulifanyika Malindi, na uliona hata ulipoangalia ule utafiti uliofanywa na ile nambari iliyopatiwa kupeana kwamba yule ambaye alikuwa kinara wetu ambaye ameshika tikiti yetu ya ODM alivyofanya ukilinganisha na upande ule mwingine. Kwa hivyo ukiangalia hasa ukiangalia mashinani, kwa sababu hiki chama ni chama ambacho kwanza tukiangalia katika misingi ya chama kina branches. Kwa hivyo tuna branch executive committees, tuna sub branch executive committees, tuna police station committees. Kwa hivyo tuna misingi na mizizi ambayo tumeiweka katika pande tofauti tofauti, na hii mizizi na kutegemea hawa watu ambao wako pale, ambao wanaelewa chama, wanajua wenye chama ni nani, wanajua huyu ni mwenye chama na huyu si mwenye chama, wako pamoja, wanaungana. Ndio sisi kama viongozi pia tunaendelea kuwapatia nguvu na kuangalia kwamba tunawachagua wale ambao kweli wana dhana ya chama ndani ya roho yao. Na tukiangalia hasa katika uchaguzi, tunaanza kutoka kijijini tukija juu, tukiangalia wale ambao wamesimamia chama, wale ndio wanatakikana sasa washike kiongozi.
Nataka tuzungumzie kidogo nafasi yako katika siasa za Pwani, lakini kabla tu hatujaingia huko, labda tusalie katika hili suala la ODM na chanzo na sababu kuu ya Ababu Namwamba kuondoka kama katibu mkuu ni kusema kwamba cheo hicho kimepunguziwa mamlaka na baada ya hapo kukawa na mamlaka mengine madogo madogo yamesambazwa kwingine. Wewe umesema kwamba una nia ya kuwania kiti hicho. Je, uko radhi kushikilia nafasi hiyo katika hali ya sasa hivi?
Tulikuwa ndani pale sote mambo haya yote yalipojadiliwa, na ukikumbuka mambo mengi yaligeuzwa. Tukiangalia vile ambavyo ilikuwa tuko na katika upande wa nani atashika kiti gani kuanzia mwanzo. Kwanza hata tulikuwa na ile nikiita kwa kimombo unilateral system ambayo ilikuwa ni kiongozi mmoja mmoja, lakini tukasema hiki ni chama kikubwa, na unakumbuka tulipoenda Kasarani hata tukajadiliana na tukapiga kura kwamba tuendelee tufanye chama ambacho tutaongeza iwe kuna nafasi nyingi zaidi, hasa ukiangalia kwamba hiki ni chama kikubwa, kina wafuasi wengi, na ni chama ambacho kinataka katika pande tofauti tofauti, kama ni pwani, kama ni kutoka sehemu zote, kila mtu aweze kupata nafasi pale. Na tukiangalia hii msingi huu na pia vile ambavyo tulivyosema kwamba tutakuwa na position hino, tutakuwa na kiti hii, tutakuwa na kiti hiki, tulijua hayo mambo hata tulipokuwa tunaenda Kasarani. Kwa hivyo jambo lile lilitokea kitambo, na haswa tuliangalia kwa upande wa kuangalia kuendesha chama, na hasa katika mambo ya kuendeleza mambo yetu ya chama, na kwa urahisi zaidi tuwe na wale ambao tunawaita ni kama masecretaries, wana secretary ambao wako katika wameshika nyadhifa tofauti tofauti, kama ni elimu, kama ni upande wa siasa, kutoa nguvu zaidi katika chama, na hili ni jambo ambalo sote tulikubaliana nalo.
Seneta, pengine kwa haraka haraka, manake muda unakwenda sana na watazamaji pia wanaendelea kututumia maoni yao kupitia nambari zetu za harafa na vile vile kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema Raila amekuwa akiweka nguvu zake katika kuangalia namna atakavyoshinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Kwa mtazamo wako mwenyewe na kwa maoni yako binafsi, unadhani hili dhoruba imekuja imemtikisa na kumuondoa katika mahesabu yake?
Sidhani imemtikisa, sidhani itatutikisa. Nafikiri itatuendelea, nafikiri hata hii dhoruba itatujenga zaidi, kwa sababu sasa pia tutajua tutaendelea kujijenga kwa aina gani. Tutaangalia ile mikakati yetu ambayo iko pale, tuangalie vile jinsi ambavyo tutaijenga zaidi, tukiangalia mambo mengi tofauti katika chama na kuhakikisha kwamba tumehakikisha kwamba ule mzizi ambao uko pale, kwa sababu watu ni wale wale, na ukiangalia wale ambao wamepiga kura bado ni wale wale ambao wataenda kupiga kura. Kwa hivyo nafikiria katika chama, nafikiria hatujatikisika. Tungeendelea kupenda kama ingekuwa sote tuko pamoja, lakini pia kila mtu ana hiari yake. Mtu akishafanya hiari yake, amefanya hiari yake.
Je, mnatarajia uasi zaidi labda kuendelea kujitokeza?
Nafikiria huwezi ukajua, lakini hata uasi mwingine ukija, kwa sababu katika chama sisi wenyewe hatusemi tunataka uasi, hatusemi wewe nenda, wewe nenda. Unaona hata baadhi ya wengi wetu bado wamejitokeza, wamesema nimejitokeza katika nyadhifa ya kiti hiki, lakini bado nika katika chama. Kwa hivyo unaona wengi bado wako bado katika chama.
Dr. Zani, ndio. Dr. Zani, mwelekezi wangu ananiashiria kwamba muda unatupa kisogo. Turudi Pwani. Na siasa za Pwani kama unavyozifahamu ni siasa ambazo zina joto la aina yake. Una nafasi yoyote, kwa sababu kwa sasa hivi wewe ni seneta wa kuteuliwa, una nafasi yoyote ya kuwania kiti cha kuchaguliwa?
Nina nafasi kwa sababu huwa tunasema ukiteuliwa kwanza hapo ndo mwanzo, alafu baada ya hapo unaenda unajitosa uwanjani na unaambia watu Tafadhali naomba kura zenu. Kwa hivyo mimi pia nitajitosa kiwanjani nikitafuta kura hizi.
Unaweza kutudokezea labda ni wadhifa gani?
Kwa sababu sasa niko katika ofisi ya Senate, nafikiri ni vizuri zaidi kwa sababu hata kazi ambayo nimefanya katika Senate, nimefanya kazi tofauti tofauti, nimeleta miswada tofauti tofauti. Nafikiri nikiweza kuendeleza katika upande huu pia itakuwa vizuri.
Kwa hiyo kama itakuwa nimekuelewa vizuri ni kwamba tukutarajia ukiwania useneta.
Kabisa kabisa.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, nafikiri muda umetupa kisogo kabisa, na mwelekezi wangu ananiashiria kwamba hatuna hata dakika moja ya kuongeza japo sekunde, japo kuongeza neno, mpenzi mtazamaji.
Hata robo.
Hivyo basi nalazimika kukomea hapa. Waswahili wanasema tahadhari mkwezi, mnazi wa yonga yonga. Tukutane wiki ijayo. Mimi ni Salim Swaleh, alamsiki.